Huyo Chata leo nikimpata huyo Cheetah Man ataniamini. Mimi siwezi imagine sasa mpaka nimeambiwa ati ako na mtu. Nimesikia ako na Nadia pale Isiri. Ataniamini. Mimi siwezi kaanga hapa na mtu nimejitolea hivyo vyote alafu hapa anaanza kunicheat. Huyu Cheetah Man leo ataniamini. Mimi huyu Cheetah Man ataniamini. Yaani nimejitolea hivi vyote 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 alafu hivi vyote hizi ndio vitu ananifanyia mimi. Zile vitu zote nimejitolea time yangu yote mpaka Chata Cheetah Man mpaka unanicheat mimi sasa. Hiyo miaka yote tumekaa na wewe, miezi zote ninasikia ati uko na mrembo mwingine kule Isiri. Wacha nitawapata. Hata huyo mwanamke huyo Nadia venye nasikia huyo Nadia, nitakupata nakwambia hapa hapa tutaonana. Mimi Chata nimesema hauniachi, siwezi achika na sio utaniacha, hauwezi niacha. Mimi venye ulinichukulia hivi Joy, ni mimi na ni mimi na ni mimi mpaka milele na milele, kimya na hakuna kitu. Nikikupata hivi utaniamini. Mimi siwezi kuwa naambia hivi story huku baadaye ati Chata hapa unanicheat. Unanicheat mimi. Mimi unanicheat. Tukipatana na utaniamini venye unajitanga hapa Cheetah Man, nitakuonesha Joy ni nani. Nakwambia na hata hivyo bado nitakaa na wewe, lakini hii mikono yangu. Oh my God. Oh, nasikia kama nitapata hata kidogo, lakini venye tutapatana na wewe utaniambia hizi vitu zote. Siwezi kuwa naambia in the streets na bivo ati kwa streets huku ati unanicheat wewe, unanicheat mimi, unanicheat mimi. Nakwambia leo tutaonana. Hiyo chitamani yako Chata, nakwambia leo tutapatana na wewe. Ndio nimekwambia mimi hakuna hizo. Oh, guy, nitampata wapi? Akishata nakumbuka tulipatana kule Garissa Training Teachers College. Amekuja kuchapa comedy pale. Mimi nikaona kijana mzuri. Mpaka nikatoka Teachers College nikakuja mpaka Nairobi. Sababu yangu kuwa Nairobi ni sababu ya Shata. Mpaka nikakuja Nairobi sababu yake. Alafu mimi kijana alikuwa mzuri, kijana mapenzi, kila time ananipeleka pizza, kila time ananiletea vitu, kuni call kila time, kuniandikia messages. Saa hii naambiwa ati ameanza kunicheat. Akishata unaweza nicheat na huwezi niambia. Kama ulikuwa hutaki mapenzi yangu yenye imenitoa Garissa ikanileta mpaka Nairobi sababu yako ungekuwa umeniambia. Sasa nasikia hizi mambo ziko kwa street, napigwa mpaka simu kuambia ati wewe siku hizi umekuwa cheater man Chata. Nakwambia mimi hizi stories sitaki. Nakwambia tutapatana. Mimi hii hasira yote siwezi kuwa nayo. Hii hasira yote nimekataa. Nimesema Chata tutapatana na wewe. Sitakufia Nairobi sababu ya stress. Sitakufia Nairobi sababu ya stress. Na sababu najua ile base anakuanga hapo ndio nimeenda kumpata. Chata leo ataniamini. Hii chitamani yake nakwambia ataniamini. Hapa nimeenda kumtafuta. Amka wewe.
Hmm?
Amka. Nini mbana
Guy. Ah!
ni nini mbana wewe?
Hey, baby.
Baby, baby, mimi usiniite baby sahi. Wewe chita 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 hapa chita maana nashinda nikisikia chata chata. Usinianzie. Usinianzie.
Ni nini mbaya kusema tu kweli?
Ni nini mbaya, ni nini mbaya? Hizi story ni gani nasikia huku nje? Ni gani, ni story gani hizi nasikia huku nje?
Story gani sasa?
Mambo ya kunicheat, mambo ya kunicheat Chata.
Guy, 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 wacha nikuambie.
Unataka nikuinue wewe? Usianze kuniambia sitaki story, sitaki stress.
Wacha nita pole, wacha nikuambie hiyo story yote.
Ah, sitaki. Story gani sasa?
Hii story yote, wacha pumzika kwanza nikuelezee hii mambo yote. Hata uje kuja kuniuliza wacha nikuelezee. Pole pole, breathe in, out. Hata science ulifunzwa najua. Breathe in. Wacha mimi ni breathe out. Usikasirike. Wacha nikuelezee. Wacha sasa nikuambie hiyo story. Ah, guy. Finally nilipata kazi. Mkiona hapa niko na Chita. Huyu ndo anaitwa nani, Bilbilarka. Unaweza angalia hapa. Huyu msichana tulitoana na yeye mbali sana. Ni msichana ambaye hata mkimwangalia hivi ni mrembo sana. Unajua mnasemanga Bilbilarka ndio huyu sasa. Nilimtoa mahali inaitwa Korkora. Korkora ni mbali sana na ikilinganishwa na hii kazi yenye nafanya hapa. Kwanza venye nilienda huko msituni, nilipatana na bwana yake. Sasa hii hata mkiangalia ako hapo nyuma yangu, hayuko mbali sana na mimi. Wanaume hamwezi acha hata mwanamke akae mbali na mwanaume mwingine, ndio huyu hapa tu bado najifanya amelala hapo. Sasa venye nilishika huyu, nilianza kupiga hesabu kama tu binadamu wa kawaida. Hey, nikaona mwanamke kukaa bila mwanaume, ai, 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 huyu hawezi kaa single. Nikaenda nikatafuta huyu jamaa anaitwa Farhan Ali, ndio huyu amekaa pale, chita mbaya sana. Sasa venye nilishika zote mbili, huyu jamaa akaanza kufanya vitu mbaya mbaya. As you can see now, sasa ako na mimba ya 2 weeks. Na sasa sijajua kama ni huyu ama ni mimi. I mean kama mimi ndo nimemleta.
Kuna siku nilisikia akisema at all men are cheaters. So mi nikaamua tu nijitolee nilete hii kitu kutoka Garissa, nikuwe tu cheater wa kwanza mwenye amejitolea kuleta cheater mwenzake. Ni msichana ambaye ni mrembo sana, ni slay queen, hatakangi makeup. Tukiendelea hivi kuna mahali hafai kuguzwa kama wanawake wengine. Nimekuja kurealize wanawake wote kuna kitu wanatakanga hii kushikwa shikwa tu. Sijui kwa nini, lakini kama imagine hii ni mwanamke na bado ni mnyama, lakini akishikwa hawezi kula mtu. The same case applies to other ladies. Mwanamke akishikwa anatulia. Nani alisema wanawake anapenda pesa? Uongo. Huyo ni mwanaume wa pole bro. Huyu sasa si ati naongea vibaya kuhusu bibi yako. Sasa huyu, hii kitu ni kitu ingine mzuri sana. So ukisikia jamaa anasema ati wanawake wanapenda pesa, hiyo ni kitu uongo sana. Ile kitu wanawake wanapenda hata wewe unaona. Sasa kama hii ni mnyama anafanya hivi, sembuse wanyama nini wasichana. Sasa wewe uko na slay queen ya class 6 anakuambia sitaki kushikwa, ati nanyesha. Huyu ananyesha lakini na bado ndio huyu anashikwa. In 5 years to come maisha yangu itakuwa ishabadilika inshallah, kwa sababu nitakuwa na macheaters wengi, nitakuwa nimepitia mambo mengi, kama ni kushika nitakuwa nimeshika wengi. So hii maisha usikai tu ati after 4 years ati nataka kugraduate, ati after 4 years nataka kumaliza shule, after 2 years mi natafuta bibi. Unaona mimi after 5 years nitakuwa cheater mkubwa sana hii nchi. Hii ni kitu yenye watu hawafanyangi, kushikashika tu, yani unashika tu both kwa department zote. Unashika hii department ya human beings, unakuja hapa kwa wanyama unashika, unatesa. So in 5 years mimi na imagine nitakuwa na mwingine ananiambia tusiushike huyu jamaa. Huyu jamaa ni mwanaume bwana, utashika aje huyu jamaa? Alafu kuna watu wamekaa chini wanasema, oh, Shatta Bidare ni cheater. Oh, atu kijana na cheat, kazi yake ni kushikana. By the way, ni ukweli ama cheater. Cheater man ndio huyu, mkiangalia hata nyinyi si kitu kingine mbaya sana. This is a cheating activity. Ama cheater. Kazi yangu imekuwa tu ni kucheat, kucheat, kucheat. Lakini sijui hamjawahi jua na cheat wapi. Ni hii cheater yenye nilikuwa nasema ni huyu mwanamke Bilbilarka. Msichana mwingine mrembo sana, hata akishikwa anatulia, hana kelele mingi sana. Unafaa tu muwe mnatulia tulia. Mkiendelea hivi mnaweza kuwa cheater hata nyinyi, mcheat watu, lakini msiende kucheat wanawake. Mimi na cheat wanyama, kazi nyingine rahisi sana. Yeah, before you even judge me, make sure your message ina sink kwako. Mimi nimekuja kuprove nilikuwa na cheat hapa. Hii ndio ile kazi yenye mimi nafanya, ama cheater man, si hiyo ingine yenye kila mtu alikuwa anafikiria. Hii kazi ndio mimi wafanyanga, mimi ni cheater, niko na huyu mwanamke. Sasa mligeuza story ati ho mimi nilikuwa na cheat bibi yangu. Tafadhali, heshima ni kitu ya maana na ibambe. Joy, kitu ya kwanza ni unafaa kuona hii video ndio at least ujue ukweli wa mambo. Mimi ni mtu napenda kufafanua na kupanua. Mimi ni mtu tu napenda kufafanua, hii ingine muache. Hiyo ni kazi ya Joy. Mi cheater yenye uliambiwa ni hii, si ile ingine. Though zote ni wanawake, lakini huyu sijui tunaweza saidiana na yeye wapi, kusema tu kweli. Huyu ni mwanamke lakini unafaa kumuogopa. Hii ni kazi inayofanywa na Shatta peke yake. Wanaume, kazi yenu iwe ni kucheat. Mwanze kucheat. Lakini mcheat mahali inatakikana. Kama mimi unaona ama cheater, lakini ni hii, si hii ingine. Sasa wewe unaenda una cheat mwanamke, yani mwanamke tu mwenye anakupenda una cheat kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Bilbilarka? Hey, Bilbilarka naye anapenda kushikwa. Sasa kauli yangu ya mwisho, muwe cheater. Asanteni sana kwa hayo, Shatta Bidare. Wacha niendelee kushikana hapa. Kwa hivyo sasa umeamini, si ndio?
Eh.
Mimi nimezoea hizi vitu bwana, nakuanga cheater man, hizi vitu nimezoea hata. Hizi vitu zisikushtua wewe. Usikubali kusikiza uongo ya wanawake huku nje.
Unsi ishit.
Waa ku uunsan lahaa. Uunsi kamiishidino. Waa ku uunsan lahaa.